Walienda mbali kabisa wakaambia viongozi watakaopeleka timu wanawatimua.
Sasa
Wana hiyo authority, lakini hiyo nguvu wanayo.
Hiyo izungumzwe na mkutano mkuu, sio mwanachama mmoja tu amekaa tu anasema tutakufukuza. Unamfukuzaje? Yaani wewe nguvu ya kumfukuza unaipata wapi wakati wewe sio kiongozi yoyote wa tawi? Umenielewa? Mzee Msumi ni mwenyekiti wa tawi gani? Mimi namkuta tu pale Jangwani. Umenielewa? Kwenye matawi yote ya Dar es Salaam makubwa ambayo mimi nayajua, hakuna tawi ambalo yeye ni mwenyekiti ambalo mimi nalijua ni kubwa. Ila tu ni mzee wa klabu anaheshimika, na ndio maana klabu pia inamthamini. Siku zote yuko pale Jangwani. Yaani kwa mtu ambaye hamjui Mzee Msumi, akitoka hapa leo akifika tu pale Jangwani atamkuta kakaa. Iwe asubuhi, mchana, jioni. Akifika pale atamkuta, usiku tu tunatamkosa. Lakini muda wote wa kuanzia saa 1 kuendelea mpaka saa 12 yuko pale Jangwani. Umenielewa vizuri? Manake mkutano mkuu wa wanachama ndo wenye mamlaka ya kumtoa kiongozi madarakani, especially yule kiongozi ambaye amechaguliwa na wanachama. Watu waelewe. Kuna viongozi ndani ya club ambao wamesajiliwa, ambao wamepewa mamlaka ya kuiongoza timu na wanachama.
Wameajiriwa.
Halafu kuna viongozi ndani ya klabu wameajiriwa na klabu.
Mtu kama CEO ameajiriwa.
CEO kaajiriwa na klabu. Idara ya habari inaajiriwa na klabu. Lakini wajumbe wa kamati tendaji, rais, makamu wa rais, hawa wanachaguliwa na wanachama. Umeelewa vizuri? Na ndani ya hao wajumbe wapo wajumbe ambao wanateuliwa. Umenielewa? Wapo wajumbe ambao wanateuliwa ambao wanakuja kuungana na wale wajumbe ambao wamechaguliwa na wanachama.
Wanateuliwa.
Sasa wale wajumbe ambao wameteuliwa wanaweza kujiengua na kuenguliwa muda wowote. Lakini wajumbe ambao wamechaguliwa na wanachama wanaenguliwa kwenye mkutano mkuu. Sasa leo hata kama Mzee Msumi anasema kwamba kiongozi ambaye atapeleka timu uwanjani tutamtimua Yanga, yeye hana mamlaka ya kumtimua huyo kiongozi, ila mkutano mkuu wa wanachama ndio wenye mamlaka ya kumtimua huyo kiongozi pale ambapo mkutano mkuu utagundua kwamba huyo kiongozi hatekelezi au haendani na misingi ya klabu yao. Na hiyo inafanyika kwenye mkutano mkuu, sio tu hapa tu kwamba unaamka tu unasema huyu tunamtoa.
Sawa.
Hapana. Inawezekana kwenye wewe ni mmoja humtaki, lakini ndani ya wanachama 1000 labda 900 wanamtaka aendelee kuhudumu kama kiongozi kwenye klabu yao. Kwa hiyo amezungumza tu kama mzee wa Young Africans, tunamheshimu, lakini hili ni swala ambalo yeye hana mamlaka ya kulifanyia kazi, ila wanachama ndo wenye mamlaka ya kufanyia kazi hicho ambacho yeye anakizungumza na kinafanyika kwenye mkutano mkuu. Sio tu watu watakaa tu na kuamua kwamba tumtoe huyu mtu.
Sawa.